Kwanza anapoingia gerezani, lango la gereza huwa linatiwa kufuli. Sasa lango liko wazi, kaingia kutembea, anatoka. Lakini kama ataingia lango likatiwa kufuli nkeche, mlinzi na bunduki, ujue tayari huyo ni wa gerezani. Sasa tumesoma hadithi, Allah anaingia jehanamu. Jehanamu haitojaa mpaka Allah atumbukie humo, kisha jehanamu iseme nimejaa, nimejaa. Ndipo milango ya jehanamu nkenche inajifunga, Allah yuko ndani. Na jehanamu ni makazi ya waasi, na Allah anaingia jehanamu. Allah atakuwa nani? Si mwasi tu. Mambo yako wazi ndugu zanguni, fungueni akili. Kuna vitu vingi havina msingi kaviongea. Nafikiri kamaliza kazi. Akasema oh, pombe na ulevi ni kazi ya shetani. Kakubali. Tumesoma Qur'an 5:90, ulevi ni kazi ya shetani. Tukasoma Qur'an 47:15, Allah ameandaa mito, sio chupa, mito kama mto Ruaha, mto Rufiji, unazama kama pelege nchupwi mzima mzima kwenye mto wa pombe. Unachagua pombe gani? Kangara, Kimpumu, mnazi, unazama huko. Na ulevi ni kazi ya shetani. Akasema pombe iondoe ulevi, akakimbia 37 47, anzia 43 hadi 48. Hiyo iliyoongelewa hapo ni pombe. Takudanganya watu hapo.
37.
37 anzia 43.
37 43 inasema.
Ndio.
Inasema.
Aha.
Katika mabustani ya neema.
Ndio.
Wako juu ya vitanda. Viti vya enzi vya fahari.
Ndio.
Wamekabiliana wanazungumza.
Sawa.
Wanazungushiwa glasi zenye vinywaji safi.
Aha.
Vyeupe.
Wanazungushiwa glasi zenye vinywaji safi vyeupe. Aha.
Vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
Sawa.
Kwa vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
ndio Aha.
Na pamoja nao watakuwa wanawake wazuri wenye macho makubwa.
Asante. Kuna pombe hapo? Haleluya.
Amen.
Yaani nimeweka tego, wameingia wazima wazima. Msomaji 47:15.
nipo 47:15.
Nimeweka tego, wameingia wazima wazima. Soma
47:15 inasema. 47:15 inasema. Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi.
Aha.
Imo mito ya maji yasiyovunda.
Ndio.
Na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Sawa, subiri. Iko mito ya nini?
Ipo mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Jamani, subiri. Subiri, maziwa ni meupe meusi?
Meupe.
Na kula atazungushwa gireza zenye vinywaji vyenye rangi gani? Nyeupe, si ndo maziwa hayo? Maliza.
Inaendelea kusema na mito na mito ya ulevi yenye ladha kwa hao wanaoinywa.
Bwana Yesu na asifiwe. Mle kuna mito ya maziwa. Ndio amesoma 37:43, glasi zenye vinywaji vyeupe, stage ya kwanza. Stage ya pili, ukishakunywa maziwa ili ngoma isiwe kali kichwani, unavamia mito ya pombe. Na ulevi ni kazi ya shetani, na Allah ameandaa ulevi. Allah atakuwa nani? Vitu viko wazi. Kisha mwalimu akamaliza hoja akasema Allah ni wa zamani, amekubali. Na wa zamani Biblia inamtambuaje? Ufunuo 12:9 inasema huyo wa zamani ni Ibilisi na Shetani. Na mwalimu akakubali kwamba Mungu wao ni wa zamani. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani hapa tunajipigia tu kwenye hoja. Kamaliza kesi kwamba Allah na yeye ni wa zamani. Lakini Biblia inasemaje? Ukisoma Zaburi 102:27 inasema Mungu ni wa milele na milele. Unaposema wa zamani, ana mwanzo huyo. Huyu mzee ni wa zamani huyo, bi maana ana mwanzo. Sasa unaposema wa zamani, Allah ni wa zamani, shetani wa zamani, Allah atakuwa nani? Vitu viko wazi jamani kwamba Allah si Mungu. Mwalimu wenu kamaliza kazi kabisa kwamba yeye ni wa zamani na Allah ameleta zinaa na zinaa ni kazi ya shetani. Allah ameleta uchawi na uchawi ni kazi ya shetani. Allah amesema wezi wazinifu wanaingia peponi na hiyo ni kazi ya shetani. Akasema Biblia inaruhusu zinaa. Wakorintho wa kwanza 16:8 Biblia inasema ikimbieni zinaa, maana fanya uzinifu utakwenda wapi? Motoni. Akaenda Wakorintho wa kwanza 7:5 inaongelea habari ya ndoa.
Kwamba mke na mpe haki mume wake, msinyimane, ila amepatana kwa muda. Mambo ya ndoa nyumbani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Jana amekuwa doko andiko kufurahisha Waislamu, yaani utoki. Sifa zote za yule jamaa mharibifu zote zinawaangukia Allah. Mungu namtambua kwa sifa, shetani pia kwa sifa. Sifa zote za yule mharibifu adui zote zinamwangukia Allah. Allah atakuwa nani? Waislamu zindukeni, msisikie porojo za wadhiri wenu. Zindukeni mje kwa Yesu ili mpate kuokolewa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Hallelujah. Message sent.
Haleluya! Haleluya!
Haya, hizo dakika 10 ndio hizo. Naomba mwenyekiti, simamisha mwalimu dakika 10 hapa paka mwezi mzima hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nafikiri kila mtu anaelewa nini kinachofanyika na haki iko wapi. Sasa kwa kuwa umekuwa umelalamika mwanzo, unisikilize mimi. Ulilalamika mwanzo hapa, lakini mwadhiri wako alipopanda hapa kataja, anasema Allah atatumbukia ndumbwi. Ile ndumbwi mmeipata wapi? Mlitamka hiyo. Ametamka mwadhiri wako kwamba atatumbukia ndumbwi. Ndumbwi kule kwenye vitabu hakuna. Sasa tusiongeze vitu vingine ambavyo havipo. Ni muda wangu umenipa nimpandishe mhadhiri, uwe kaa, utakuja kujibu baadaye. Ndumbwi hakuna. Aya, nilikuwa nimlete Shehe Mazinge, lakini sasa naona kumleta Mazinge hapa ni sawa sawa kuchukua nzi. Tumswalie Mtume, tusikilizane Waislamu kwanza. Siwezi kumleta Mazinge hapa sasa hivi kwa sababu mada yenyewe nyepesi. Kwa hiyo nitamleta kijana mdogo mdogo sana, Ustadhi Shafi Mazinge nitamleta kwenye maswali.
Waislam, takbir, takbir. Yaani kama ningekuwa mimi ndio wenzetu upande wa pili, kwa alivyozungumza kakangu Saidi Juma Kinyogoli, mi ningekuja hapa nikasema bwana, mimi nimeelewa. Yaani ingekuwa mimi binafsi, yaani ukweli ulivyosemekana, kwa sababu Saidi kwanza akapita akamrekebisha, kuna maneno umeongeza katika Ufunuo 12:7 kuzimu, hilo hajalipita kaliacha hewani. Hilo kuzimu hakulipita, ina maana alikiri kwamba mwanzo yeye aliongeza maneno. Lakini jambo la pili la faraja, akarudi tena pale pale, bado ana uhakika na pombe, yeye ana wasiwasi na pombe tu. Imekuwaje Waislamu huko tunakunywa pombe? Saidi akamwambia pombe huko haieleweshi wala utoki na akili. Akasema hapana, huko kuna mito. Yaani ya duniani yeye anasema hii haina mito, ya peponi ina mito. Kumbe tayari ushaona tofauti. Peponi kumbe kuna mito, ya duniani haina mito. Ndio maana Yesu duniani alikataa kunywa, anasubiri tunywe sote peponi. Tatizo liko wapi? Yesu duniani alikataa, Mathayo 26:29.
Naam.
Mathayo 26:29.
26:29 kitabu cha Mathayo inasema, tangu sasa
Anasemaje Yesu? Yesu anasema tangu sasa
sitakunywa tena mzao huu wa mzabibu,
sinywi tena mzao huu wa mzabibu, lakini hata
hata nitakapokunywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
nitakunywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Tunapiga naye glasi Bwana Yesu. Safi kabisa. Peponi tunakunywa pombe. Yeye akasema hapana, kule imetajwa tangawizi, mimi nakuongeza nyingine. 56:14 Qur'an.
56:14 kitabu cha Qur'ani inasema,
Inasemaje?
Inasema na sehemu ndogo
Mungu anasema na sehemu ndogo
ni miongoni mwa watu wa mwisho huu umma wa Nabii Muhammad
naona miongoni mwa watu wa mwisho wa umma wa Nabii Muhammad.
watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa vilivyotiwa mapambo,
Kwanza tutakaa peponi katika viti vya fahari vyenye mapambo.
wataviegemea waelekeane, wanazungumza,
Tunaegemea, tunazungumza.
wawe wanawazungukia wavulana, watumishi, watoto, wanaume walio daima na sura za ujana za kupendeza.
Ndiyo.
Kwa Vikombe na mabirika na gilasi za vinywaji vilivyotoka katika mito inayoonekana mapito yake.
kwa vikombe na mabirika, Unaona, na vinywaji vya glasi vinavyotoka katika mito.
Hawataumwa na vichwa kwa kuvinywa vinywaji hivyo,
Mungu anasema la yusaddauna anha,
wala hawatatokwa na akili,
wala yunzafuna, hakuna kutokwa na akili safi.
Takbir.
Ndio maana Sheikh Saidi akasema hii Qur'ani kuna mambo yanatakiwa yawepo, uwe na balagha kidogo, swafu kidogo, mantiki kidogo, udondoe dondoe. Yaani sio kama Biblia. Yaani Biblia mfano wake ni kama bamia. Bamia kupikia mkaa kujipendekeza, hata maboksi linaiva. Lakini Qur'ani sivyo. Lakini Mungu wao anawaambiaje? Yeremia 25:27.
Naam, Yeremia
25:27.
25:27 kitabu cha Yeremia inasema 25:27 kitabu cha Yeremia Inasema nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi,
Inasemaje? Ndiyo, nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, kunyweni na mulewe
nyweni na kulewa na kutapika
na mtapike
na muanguke, wala
muanguke, ndiyo
msiinuke tena.
Unaona, hamtakiwi kuinuka tena.
Takbir.
Hiyo ndio Biblia bwana. Saidi akaonyesha Mungu wa kweli kwa matendo yake na sifa yake. Yule bwana akasema hapana bwana, Mungu wa Waislamu wa zamani. Sasa jamani, zamani anakuwepo nani? Si Mungu. Sasa yeye anasema zamani alikuwepo Ibilisi. Sasa Ibilisi katokea wapi? Zamani kwanza anakuwepo Mungu, alafu ndo anamuomba Ibilisi. Ndo maana yake. Sasa wenzetu mimi sijui wamekuwa masehemu gani, unashindwa kuelewa maandiko ya Mungu. Wenzetu wakasema hapana, kila anayetengeneza pombe shetani. Wakasema Mungu kwa sababu katengeneza pombe ni shetani. Wewe utakuwa hujaelewa maandiko. Kama kila anayetengeneza pombe ni shetani, Yesu naye tumuiteje? Yohana 2 mstari wa 6.
Naam, Yohana 2 mstari wa 6 inasema 2:6 kitabu cha Yohana
Inasemaje?
Inasema basi kulikuwako mabalasi 6 ya mawe,
Tunaambiwa kulikuwa na mabarasi 6 ya mawe,
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza,
yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawaza.
Kila moja lapata kadiri ya nzio 2 3.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Yesu anawaambia jazini mabarasi maji sasa.
Nao wakajaliza hata juu.
Wakayajaza mabarasi mpaka juu.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Yesu akawaambia, anawaambia, anawaamrisha sasa, nataka nifanye jambo la ajabu, tekeni hayo maji sasa.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
Sasa Yesu baada ya kuyatengeneza yale maji, mfalme akayaonja yaliyopata kuwa nini?
Yaliyopata kuwa divai,
Pale pale ikabadilika ikawa divai. Kumbe Yesu tengeneza pombe naye shetani. Sasa kwa Mungu mimi nashangaa ndugu zangu, sijui wamekwama wapi. Mungu ndiyo anayetengeneza pombe. 75:8 Zaburi.
75:8 Zaburi inasema
75:8 Zaburi inasemaje?
Maana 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 mkononi mwa Bwana
Kwa maana mkononi mwa Bwana Mungu cha nini na nini
mna kikombe na mvinyo yake na mvinyo yake inatoka moshi tu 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 tu.
Bana, mkononi kwa Mungu kuna mvinyo. Hao wanajua jamani, ndugu zetu, Mungu kakataza pombe ya duniani kwa sababu pombe ambayo manabii walikunywa wakapata tabu. Angalia, nabii mmoja wa Mungu kwa mujibu wa Biblia alikunywa pombe ya duniani, alipatwa na nini? 19:30 Mwanzo.
19:30 kitabu cha Mwanzo inasema 19:30.
Inasemaje?
Lutu
Lutu nabii wa Mungu akafanyaje?
akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Lutu Biblia inatuambia kakaa mlimani na binti zake wawili. Ikawaje?
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndiyo.
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Ndiyo.
Yule mkubwa akamwambia mdogo wake,
Mkubwa sasa anamwambia mdogo, baba yetu mdogo wangu
baba yetu ni mzee, ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
ni mzee huyu, hakuna mtu mwanamme katika nchi atuingilie kama desturi ya duniani.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Haya sasa tumpige baba yetu pombe leo.
tukalale naye,
Hiyo kinaya hapo, fumbo hapo, watu wa balagha mnajua na swarfu, tukalale naye.
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Yaani hapo tutwaliku hadha watakusudu hadha, mnajua watu wa Tanga wasomi.
Wakamnywesha baba yao mvinyo siku ule.
Pale pale wakamnywesha baba yao mvinyo.
Akaondoka huyo mkubwa,
Mkubwa akaondoka
akalala naye,
akalala na baba yake. Biblia hiyo.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Endelea.
Ikawa siku ya pili,
Ndiyo. Yule
mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tazama, nimelala jana na baba yangu.
anamwambiaje? Changamka midu muda. Endelea.
Tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale na wewe.
Wanasema tumnyeshe tena mvinyo siku ya leo, ukalale naye.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo siku ile, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu
Basi kwa sababu ya ulevi
Muda umeisha,
wakapata mimba.
nini? Takbir.
muda umeisha. Sallallahu ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, ni dakika 10 hizo za Waislamu zimekwisha. Sasa ni muda wa maswali, isipokuwa naomba tusikizane. Wahadhiri wangu na lugha ambazo mmezitumia ambazo sio nzuri. Mhadhiri hapa ametaja Biblia kama vile bamia. Sasa Biblia ina maneno ya Mungu, haiwezi kuwa kama bamia. Bamia ni mboga na Biblia maneno ya Mungu. Kwa hiyo naomba mjirekebishe. Alafu la pili, msomaji umezungumza wewe neno ikatoa moshi tu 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 tu, humo ndani ya Biblia hakuna. Kwa hiyo naomba ujirekebishe vile vile, isije ikaleta ishara za kutaka kugombana. Tuwe makini sana, tunafanya mkutano hali tukijua kwamba hawa watu waliokuja hapa wengi wametuzidi elimu sisi. Sasa tusiingize vitu tukaonekana kama wahuni wahuni. Wewe madoido fanya, lakini sasa mambo mengine ya tu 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 tu, Biblia ni bamia, hayamo kwenye maandishi. Kwa hiyo nawaomba usirudie tena na kuonyeni kama mwenyekiti. Waislamu ndugu zangu, tuna maswali sasa. Sasa hivi ni wakati wa maswali, na kabla hatujaingia kwenye maswali nitangaze kabisa, na ndugu zangu wa Kristo mnisikie, kesho mjitayarishe kesho. Sasa hivi tutatumia dakika 10 kwanza. Saidi Juma hapa afikishe ujumbe. Saidi Juma, dakika 10 tu zisizidi.
Kesho pale jukwani. Kuanzia kesho sasa hapa tutakutana hapa na mimi hapa. Sasa huyu atakuwepo hapa. Huyu ndio mwenyekiti wa huduma The Christian Power Taifa, Medad Angelo Aloisi mwana wa Kyabashasa. Karibu eneo la utumishi wa mwenyekiti, zungumza matoleo na baadaye tunaandaa makombola ya kuweza kuteketeza Uislamu maeneo ya Tanga. Mwalimu, najua mwenyekiti ananyanyasa nyanyasa. Ngoja, sinataka nimkaribishe mwaziri wako ajitambulishe hapo. Bwana naliluka tena. Bwana mwanangu.
Bwana Yesu na unajua hii ni nzuri unapohubiri Injili kwa mamia na maelfu ya Waislamu kama hawa. Na Yesu alisema sijing'o, Injili ihubiriwe kwa kila mtu. Tukiandaa mkutano wa kawaida, akija Mwakasege hawaji hawa, wakija wazidi 10, lakini wamejaa maelfu. Tugonge Injili, wakubali wapone, wakatae waangamie, kazi yao hii. Wanasema wallahi mkutano huu mzuri. Habari ndio hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani najisikia furaha isiyokuwa na kifani. Hakuna mwinjilisti aliyekuwa na bahati duniani Ya kuhubiri umati wa Kiislamu kama huu, mimi peke yangu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, hii ni nzuri sana. Watu wanajifunza habari ya Mungu ili waweze kujua habari ya Mungu aliyewaumba. Ndio lengo na nia la kuja kufanya hii mijadala, kama alivyokuwa wanaongea hawa mabwana kwamba kuendeleza hizi juhudi za mihadhara hii kweli ni mizuri sana. Na hapo watu ambao wanachukua video kamera nakuwa ni kumbukumbu nzuri, ili watu waweze kuona miaka ijayo kwamba jamani, kulikuwa na dini inaitwa Uislamu, lakini walioangamiza ni vijana hawa. Angalia mikanda hii. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, nachoomba ni kitu kimoja, kitu kimoja. Haleluya! Kweli mwimbaji mmoja aliimba inachoma Injili, aliimba mwimbaji cha, cha, inachoma. Hamna namna, nikubali pona kataa ngamia, haina jinsi. Wapendwa, tunachoomba kwa sababu dakika 10 ni nyingi sana. Wapendwa katika Bwana, sisi tumekuja katika mji wa Tanga. Pili, tunaipa serikali wakati mzuri kwamba Wakristo wanaweza wakakaa pamoja wakapingana bila kupigana katika vitabu vya dini. Wasema ala, kumbe tulivyokuwa tunaishi tofauti bwana. Maana hapo alitarajia kuwe na ulinzi kuliko Obama, lakini hata mgambo hakuna. Sina gongwa aya, Allah ni nani? Watu wanaelewa taratibu, mambo mazuri kabisa, kwa sababu ulinzi wa Mungu uko hapa. Sasa wapendwa, sisi ni kikosi cha miavuli cha Yesu. Sisi ni kikosi cha miavuli, au kwa lugha nyingine ni kikosi cha maangamizi. Tunaposhuka popote, hii tunaita ni sumu ya mamba. Ukionja kama hujafa leo ni kesho au kesho kutwa, kufa lazima. Sasa ukishabandika hoja unaimeza, hutemi hiyo, inarudi mara kwa mara kwenye ubongo, hatimaye unasalenda na mtaka Yesu ingie kanisani na viatu. Safi kabisa. Kwa hiyo tunachoomba wapendwa ni katika kutunga mkono ili tuendelee juhudi hizi. Zetu ni ndogo sana. Mlipigana tulipokuwa hapa kiume, mlitoa karibu shilingi 700,000 kugharamia mkutano mzima uliokuwa hapa. Nashukuru Mungu kwamba watu walielewa ujumbe. Ili njema huonekana asubuhi. Safi kabisa. Kwa hiyo tunachopenda watumishi, naomba nimalizie kwa kusema kwamba katika maombi baadaye nitoe matangazo mawili. Baba Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, Mungu unayeishi na kumiliki milele, jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi. Baba, bariki wote waliotoa, Mungu waliofanya kazi ya utumishi, naomba baraka zako ziwe juu yao, ili Baba siku ya kesho na kesho kutwa wawe na cha kutolea kwa ajili ya utumishi wako uliotukuka. Sante Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, kwa maana Bwana umesikia, na wote useme amen. Unaomba maombi, mtu anajua kwamba unaomba. Maombi mengine ni kwenda nchi fulani, mtu anaomba hujui kama anabariki au kama analaani, wewe unaitika tu. Kwenda nchi fulani hapo ng'ambo. Bwana Yesu na asifiwe. Waliokuwa wanaulizia DVD za midahalo tuliofanya Dar es Salaam, midahalo ya kimataifa ndani ya ukumbi PTO pa Dar es Salaam, zile DVD tunazo, lakini tulisahau kuja nazo. Kesho mtazileta shilingi 6,000. Pia hapa viko vitabu tumetafuta Dar es Salaam hakuna, tumepata duka moja tu, tafsiri ya Bab au Irshadu Muslimina. Kipate kitabu hicho, kuna mambo humo hapa, ukisoma masikio watu yatawawasha. Alafu yako masomo shilingi 1,000 moja kopi. Ni nani msemaji katika Qur'ani? Kumbuka Mungu aliposema msemaji nani? Hasa msemaji nani hapa ndani ya Qur'ani? Wanasema mimi mwenyewe ndo nasema. He, nishakuwa mtume tena. Biblia, somo la kwanza, Biblia ya mhukumu Muhammad kuwa nabii wa uongo kabisa, shilingi 1,000. Ni nani msemaji? Tusalitoa, changamka. Au yako mawili tu? Kama yako mawili basi. Je, unajua wasifu wa Muhammad SAW? Waislamu watoa filamu yake bila yeye kuwepo. Alimoa Aisha Abubakar akiwa na miaka 6 tu. Mafundisho ya Muhammad, ya hadisi yanatisha sana. Haya ni masomo yaliyopo, shilingi 1,000 jipatie. Ujua Bwana Yesu mara pili duniani uko ukoje?
Ni asili ya Kristo na ibada zake. Katika hizo ibada tutazungumzia Christmas. Hao ndugu zetu wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kuzaliwa kwa Yesu. Wamepata wapi? Na kwa nini serikali sifute sikukuu? Kwa sababu ni sikukuu ya kipagani. Tutaonyesha kwa ushahidi. Na tunaye ndugu yetu hapa amekuja, ni mwanaharakati, ni imamu wa kule Dar es Salaam.
Naomba asalimie dakika moja tu, samahani ndugu yangu, sababu huyu ni mmoja kati ya viongozi wetu. Kwa hiyo namuomba Sheikh Wakati Abdul Wakati, mmoja kati ya wanaharakati wakubwa kule Dar es Salaam, naomba apande hapa juu, kaingia sasa hivi aje asalimie alafu arudi inshallah. Huyu hawa ni masheikh ambao ndio wanajitolea kusoma huku na huku upande wa pili. Kwa hiyo tumsikilize anasalimia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baada ya kutoa salamu, nachukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniwezesha kufika katika mkusanyiko mkubwa kama huu. Nataraji kupitia katika mkusanyiko huu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawaongoza wengi katika ndugu zetu wa Kristo.
Amin.
Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Nataraji kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, Wakristo waliopo katika uwanja huu wataiona haki na kuifata. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba waonyeshe haki na uwezeshe kuifata ili waweze kunusurika na moto wa Jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, huyu ndio Sheikh Abdul Wakati. Masheikh hao wametoka Madina huko. Kwa hiyo na kesho mkutano wetu utafunguliwa na Sheikh Imamu wa Ibadhi, Sheikh Ahmed atakuwa hapa, na kesho kutwa anakuja Imamu wa Ibadhi kutoka Dar es Salaam kuja kufungua mkutano. Kwa hiyo wote hao tunao, usifikiri labda sisi tumejijia tu hapa. Watu wa msikiti mkubwa wa Ijumaa wanajua msikiti huu hapa, wanajua msikiti wa barabara 14 wanajua. Unaona, hao ndio watu ambao wamekuwa wamefanyisha muhadhara uwepo hapa Ibadhi ya Dar es Salaam na watu wa Ibadhi hapa, msikiti wa Ijumaa na Masjidi Al-Khair, wote wanajua. Tunaingia kwenye maswali na Masjidi Kuba. Bonge ananikumbusha, ananiambia hawa ndio wadhamini wa mkutano huu. Kwa sababu usifikiri sisi tumejijia tu hivi hivi kwamba tumekuja tu, hatuzuki sisi, tunakwenda kwa mtandao. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa maswali. Nafikiri ni upande wetu kuuliza swali, mwenyekiti. Ndio nyinyi mnauliza au sisi? Nyinyi si mmetoa mada, tunauliza sisi. Mbona nyinyi mnaanza uoga uoga? Tunauliza sisi, acheni tukuulize. Nyinyi si mmetoa mada bwana. Haya, ngoja tumsikilize mwenyekiti, maana sisi akasemaje wewe, mbona unaongea mimi peke yangu? Nakusikiliza ndugu yangu.
Kuuliza swali ni kwamba utaratibu usigeuzwe. Kawaida huwa unayeanza kupresent mada unaanza kuuliza swali. Sasa sielewi, kawaida unapoanza kupresent mada unaanza kuuliza swali. Sisi, subiri kidogo, sisi ndiyo tumeuliza, tumetoa mada, na utaratibu unapoanza kutoa mada ndio mnaoanza kuuliza maswali. Huu ni utaratibu wa kila siku. Sasa sielewi leo mnakimbia nini? Mimi sielewi leo mnakimbia nini. Jana mlianza kutoa mada nyinyi na mkaanza kujenga swali nyinyi, ndio utaratibu ulivyo. Sasa sielewi leo mnakimbia nini? Ima kama mmeelewa mseme tumeelewa, tuwaulize nyinyi. Sisi ndio tunajenga swali. Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Na mada ya kesho imetangazwa mapema vizuri, mmeisikia. Asili ya Ukristo na ibada zake, kuzaliwa Yesu wanapata wapi? Na tutapeleka mada pia birthday ya mtume, kwa nini serikali isipige marufuku? Hakuna birthday ya marehemu, kuna birthday ya mtu aliyekufa hapo. Tutapeleka mada hapo. Sasa moja kwa moja, mwalimu na mwinjilisti Shedrack Mwana Masonya Obama, hebu jenga swali dogo dogo kidogo dogo tu ili wasikate rufaa, kidogo dogo tu. Naam, tayari hiyo.
Wakristo, haleluya! Hapa mada leo, Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Imepelekwa mada, imeisha kwamba Allah ndiye anayefanya mwanadamu awe na fungu la zinaa. Vijana wakakimbilia kina Lutu kwamba alinyweshwa pombe akalala na binti zake, si ndio maana pombe imekatazwa kwamba ni haramu, haifai. Sasa pombe hii tusitetee Waislamu kwamba Allah ndio mwandaji wa pombe, na ndio maana hata msikiti mtukufu wa pale Maka umenunuliwa kwa mtungi wa pombe, ushahidi upo. Sasa leo kwa sababu Masuala ya Allah yametajwa hapa, naomba nisaidie kwenye kitabu cha tatu cha Alulu wal Marjan, hadithi hiyo hapo hiyo ya fungu la zinaa.
Inasema mwanadamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo.
Ndio, ndio,
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume CW, hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zina.
ndio, sawa, ndio, Ehe.
Na hiyo kuipata ni lazima.
Unaona, bali hayo ndiyo habari yenyewe hiyo. Tumesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya maelezo yake kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Mungu. Waislamu mnasema hapana. Sasa kila mwanadamu amethibitishiwa hisa yake katika zinaa. Watu wanaweka hisa kwenye kampuni, lakini kumbe Allah katoa hisa katika zinaa. Sasa kwa sababu Muhammad naye ni mwana wa Adamu, Muhammad aliyewahi kuishi duniani na alikuwa na wanawake wasio na idadi. Alimuoa Aisha akiwa na miaka 6 tu.